Sisi TAG tunaamini kwamba kanisa ni mali ya Mungu. Hebu wote naomba tuseme kanisa ni mali ya Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, TAG tunaamini kwamba uongozi wa kanisa lazima utokane na mwenye mali. Uongozi wa kanisa lazima utokane na nani jamani? Ambaye ni nani? Ni Mungu. Jambo la tatu, sisi tunaamini, jambo la tatu, ya kwamba uongozi wa kiroho lazima ufuate taratibu za kiroho katika kuupata na sio wa kidunia. Jamani, amina. Na sio wa kidunia. Na utaratibu wa kiroho tunaosoma kwenye Biblia wa kupata uongozi ni kwa njia ya maombi. Jamani, haleluya. Kwa njia nini jamani? Hebu wote tuseme maombi. Yesu ukisoma Luka sura ya 6, alipotaka kuteua viongozi, alipotaka kuchagua viongozi, alikwenda mlimani akakesha usiku kucha akaomba. Na nayasema mambo haya kwa sababu hata kwenye makanisa ya mahali pamoja kuna uchaguzi. Jamani, haleluya. Kuna uchaguzi. Akakesha usiku kucha akaomba, ndipo akachagua. Na tunaposoma katika Biblia Matendo sura ya kwanza, wale 120 wakati wakimsubiri Roho Mtakatifu, lakini pia katika kipindi kile walifanya uchaguzi kujaza nafasi ya Yuda aliyekuwa ameondoka. Na tunaona walipoomba wakapiga kura akapatikana Matia. Na iko mistari mingi katika Biblia ambayo inaonyesha uongozi wa kiroho lazima upatikane kwa namna ya kiroho. Zikitumika njia nyingine nje ya kiroho, tumeona kwenye Biblia matatizo makubwa yalitokea. Jamani, haleluya. Matatizo makubwa yalitokea, maana haikuwa perfect will of God. Na moja ya utaratibu wa dunia inayotumia kupata uongozi na viongozi huko duniani ni kampeni. Ni nini jamani? Kampeni. Kampeni haujawa utaratibu wa kikanisa wakati wowote kupata viongozi. Jamani, haleluya. Haujawa utaratibu wa kibiblia wakati wowote wa kupata uongozi. Na watie jiwe wenzangu, naomba nitumie nafasi hii. Hamtakaa na mimi siku zote. Iko siku mimi nitaondoka hapa duniani, lakini maneno haya ninayowaambia mtayakumbuka. Tukiruhusu kampeni ndani ya kanisa hili, nasema Tutavuruga majimbo, tutavuruga sectioni na tutalisambaratisha kanisa. Jamani, haleluya! Kwa hiyo ninalaani kampeni katika jina la Yesu. Na kama uko wewe unafanya kampeni kupata uongozi, nasema ulaanike katika jina la Yesu. Jamani, amina. Jamani, amina. Wewe hulitakii mema kanisa. Wewe utavuruga section, wewe utavuruga jimbo, wewe utavuruga kanisa. Jamani, amina. Wanangu, wengi wenu hamfahamu siku za giza za TAG, lakini kanisa hili limepita kwenye dark period, kipindi kigumu sana. Historia iwe negative au positive, anabaki kuwa mwalimu. Jamani, amina. Tulikuwa na mwinjilisti huku TAG. Huyu mwinjilisti alitamani kuwa askofu mkuu wa kanisa, akatengeneza vikosi vya kampeni nchi nzima. Samson, unafahamu Kameta. Jamani, amina. Makao makuu ya kampeni kanisa la TAG Temeke, Dar es Salaam. Maaskofu wakaingia kwenye hiyo kampeni, waangalizi wakaingia kwenye hiyo kampeni, baadhi yao, wachungaji baadhi yao wakaingia kwenye hiyo kampeni. Tukaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam wamekwenda pale kupiga kura, nani awe askofu mkuu. Msimamizi wa uchaguzi ni Askofu Bomba kutoka Malawi wa Assemblies of God. Dodoma, ndio Dodoma, chuo cha Biblia Dodoma. Uchaguzi ulipofanyika, kura ilipopigwa, wachungaji wote wakasema sisi bado tunamtaka Emmanuel Lazaro awe askofu wa TAG. Yule mwinjilisti akakosa uaskofu mkuu, akaambulia umakamu, na katibu akawepo Solomon Mwagisa. Lakini kwa sababu walifanya kampeni na walijiaminisha kwamba wao lazima wawe maaskofu wa nchi, ule umakamu askofu mkuu hawakuridhika nao. Baada ya mambo mengi mengi, hatimaye kesi ikapelekwa mahakamani. Wameshindwa kwa njia ya kura, sasa wanataka kwa njia ya mahakama. Mahakama Kuu ya Tabora, Jaji Chipeta, kesi iliposikilizwa, Jaji Chipeta akasema kwa katiba ya TAG na kwa mujibu wa sheria za nchi, sisi mahakama tunasema kiongozi halali askofu mkuu wa TAG bado ni Emmanuel Lazaro. Jamani, amina. Wale watu hawakuridhika, wakasema hapana, tutakata rufaa. Ikakatwa rufaa tena Mahakama Kuu ya Dar es Salaam ya nchi, majaji watatu wamekaa pale, akiwemo Jaji Mfalila. Kesi ile imeunguruma pale Dar es Salaam. Uaskofu mkuu unatafutwa sasa kwa njia ya mahakama. Kampeni ni hatari jamani, amina. Nasema haya Ili ninyi mjue tulikotoka. Hatutaki kurudi kule tena jamani, haleluya. Ndugu zangu wa TAG, baada ya ile kesi, wale majaji watatu walipokaa, wakili wetu alikuwa Dr. Lamwai Masumbuko, sasa hivi ni marehemu. Majaji wale wakasema kwa mujibu wa sheria za TAG na kwa mujibu wa sheria za nchi, hukumu ya Jaji Chipeta wa Tabora ni sahihi. Askofu mkuu wa TAG ni Emmanuel Lazaro. Jamani, amina. Waliposhindwa kupata uaskofu kwa njia ya kura, kwa njia ya mahakama, sasa ndio likaanza sekeseke ndani ya kanisa. Ukikutwa madhabahuni kama hivi, unaulizwa, we mchungaji uko upande gani? Wa mwinjilisti au askofu mkuu? Ukisema askofu mkuu, unabebwa kichwa kichwa, unabebwa juu juu, unatupwa nje mchungaji. Ndio kikazaliwa kitu kinaitwa EAGT. Jamani, mnanielewa? Uzazi uko wa aina mbili. Uko uzazi ambao unazaa kwa njia ya asili, natural birth, na uko uzazi unaozaa kwa nini? Kwa operation. Operation siku zote huacha makovu. Na operation, waulize waliofanyia operation, hata iweje utasikia maumivu wakati fulani. Jamani, amina. Huacha maumivu. Jamani, amina. Korosho iliisha, lakini maumivu bado yapo. Jamani, mnanielewa? Na makovu na majeraha yapo. Na kutokea pale, wa TAG wenzangu, hili kanisa lilikuwa kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume, mafuriko ya Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zinatembea. Jamani, haleluya. Kutokana na kitu kinaitwa kampeni na huo mgogoro, kutokea pale ndipo kupoa kukaanza kuingia, ndipo kurudi nyuma kukaanza kuingia, ndipo kulala usingizi kukaanza kuingia. Na hii jitihada ya miaka 13 ni kurudi kwenye kiwango. Jamani, haleluya. Sasa ndugu zangu washirika mnaofanya kampeni, wachungaji mnaofanya kampeni, wa TAG wenzangu mnaobariki kampeni na kushiriki kampeni, kumshawishi mtu kwa namna fulani akupe uongozi, ninyi mnataka kuturudisha kipindi cha giza. Wa TAG, mko tayari kurudi tena kipindi cha giza? Nasema hivi, nilikuwa mahali fulani kwenye kuwasimika maaskofu, nilikuwa na viongozi wa serikali wa mkoa na wilaya, wakaniuliza, baba askofu, leo mnawasimika viongozi hawa, kwani uchaguzi mlifanya lini? Nikamwambia mwezi wa pili. Asa mwezi wa pili, asema yeye, mbona hata hamkutuandikia barua tulete kikosi cha polisi? Nikamuuliza cha nini? Akasema ala, huko kwenye dini za wenzenu, kwenye dini za wenzenu kunapokuwa na uchaguzi wowote ule, lazima vikosi rasmi vyenye silaha na vilivyo ambavyo havijavalia magwanda viwepo pale kulinda usalama. Nikamuuliza vipi? Anasema kila mchungaji, kila wapiga kura wanakuja pale wakiwa kwenye kambi zao, Na tena wamenuniana, na tena wanatoleana macho, na chochote kinaweza kutokea. Na mimi nasema TAG, mnisikilize, msipolaani roho hii, msipokemea roho hii, viongozi wa majimbo, viongozi wa sehemu, baba zangu wachungaji, makanisa yatasambaratika, section zitasambaratika, majimbo yatasambaratika, makovu na maumivu yasiyoneneka yataingia ndani ya kanisa, na uamsho tunaosema hautatokea. Jamani, amina. Jamani, amina. Na ukitaka kuona ubaya wa kampeni, soma Luka sura ya 10 mstari 35 mpaka 45. Soma na Mathayo, soma na Luka, na Marko. Yuko mama ya watoto wa Zebedayo. Mama aliamua kufanya kampeni. Hebu muulize mwenzako, wewe ndio mama wa kwenye Biblia? Anakwenda kwa Yesu, anasema najua karibu naondoka, sasa naomba mtoto wangu mmoja. Jamani, ndio nahubiri hivyo. Jamani, haleluya. Mtoto wangu mmoja akae kushoto na mtoto wangu mwingine akae kulia kwenye ufalme wako. Na watoto nao mama alipoliamsha na wao wakaingia. Yohana naye akaingia kwenye kampeni, na Yakobo naye akaingia kwenye kampeni. Hebu muulize mwenzako, na wewe umeingia kwenye kampeni ya mama? Mwambie ukome kwa jina la Bwana. Jamani, haleluya.